Wakazi sasa hivi imechukua mwili mpya. Kwa nini nasema imechukua mwili mpya? Roma ameonekana Twitter Masak, na hii ni kwa watu ambao wameshare hii story, lakini Roma ameposti Twitter kwake kule, akaandika Roma, haya mambo yanayomfanya yule rapa aliyekosa ubunge Ukonga kwa kupata kura 1.4%. Sikia we bwana mdogo wa kazi, Roma anasema huna nidhamu na waliokutangulia kwenye huu mchezo, basi muheshimu hata dada yetu, punguza nyenyenye, na ukiendelea na posti video zako za show ambazo raia wamekurushia makopo wakikwambia shuka shuka, tunakustiri tu.
Okay. Okay.
Umenikera sana kuniambia nilijiteka.
Okay.
Inaonekana ni kama Wakazi alimwambia Roma, Roma amejiteka.
Ndo akajiumiza na vidole.
Eh?
Amejiteka ndo akajiumiza na kidole.
Nani? Mimi nijibu?
Ah, yani like unajiteka unajiumiza mwenyewe mwili wako. It doesn't make sense.
Ndio jibu.
Nani?
It doesn't make sense for real.
Wewe ndugu mtangazaji, guji la Bongo Flava, guji la Bongo Flava, hebu tuelezee guji atujibu.
Me, I don't think kama me see, I don't know.
Gwiji kama gwiji tu.
Guji kama guji.
Hey, kwa sababu it doesn't make sense kiukweli kutoka moyoni, hata kama they have their issues, lakini yani sidhani kama mtu unaweza kufanya tukio kama hilo. Yani like umeiacha familia yako kwenye matatizo, Watanzania wote wako kwenye shock, so, sio wote lakini asilimia kubwa Watanzania wako kwenye shock, mashabiki zako, familia, mke wako anakuja analia, analalamika, si umenielewa? Alafu unakuja kuonekana umeumia, lakini baadaye inakuja kuongeleka kwamba ulijiteka.
Alafu umejiteka na serikali kuache tu ujiteke hivi hivi.
Utusumbue, kwa sababu ile ni kama kulikuwa kuna
Uchafue hali ya hewa katika kiwango kile.
Uchafue hali ya hewa alafu serikali kuache.
mtafaruku. Yeah. Yani it's like kulikuwa kuna mtafaruku unaendelea, like watu walikuwa wanaongea, media zilikuwa zinaongea, wasanii wanaongea. Yani like you take time, umeinyamazisha nchi kwa muda, alafu kumbe ulijiteka mwenyewe. Yo, hata mimi kama kiukweli watu wanasemaga ukweli unauma, ila mtu akikusingizia uongo huwa ndo unakera sana. Me, I'm telling you, ukweli unauma, utakuuma lakini kimoyomoyo, lakini kweli. Lakini ile ya uongo inauma zaidi kwa sababu you never did that. Ndio maana labda ameenda mbali na kumwambia nitatuma hata hizo video zako ambazo zinaonyesha ulikuwa unarushiwa makopo pale juu. Wakazi wa my brother, tumepiga story hapa. I don't know what is going on between you guys, lakini they have to settle.
Ni samani, endelea mzee mwenzangu.
They have to settle.
Na Wakazi kwa pointi hiyo ya kujiteka, kimsingi siku ya tukio nami ni kabla ya tukio nilikuwepo eneo la tukio Tongwe Records siku hiyo, ambapo baada ya pale ndo pakatokea hilo tukio la Roma kupotea. Kwa hiyo upotevu wake sio kitu ambacho cha masiara au sio kitu cha kimzaa, na hata baada ya kuwa ametoka pia au baada ya kuwa amepatikana pia nilimshuhudia pia hata mimi kwa macho yangu kwa hali aliyokuwa nayo yeye Roma, umeona eh? Kwa kiasi cha kusema kwamba ni ama alifanya mzaa au kama alikuwa amejiteka. Roma hakuwa na hali nzuri pia alivyokuwa ametoka, si ndio eh? Kwa jinsi alivyokuwa mwili wake, jinsi ulivyokuwa na nini na nini. Kwa hiyo labda hakumuona baada ya kuwa ametoka, au na labda hakujua situation nzima ilikuwa vipi, na ndio maana anaweza akaja akasema haya. Lakini mwisho wa siku mimi na wakati mwingine huwa nataka nimuelewe pia Wakazi, lakini wakati mwingine pia nashindwa, lakini pia wakati mwingine naelewa kwamba kuna watu huwa wanakuwa na maoni tu tofauti, na wakati mwingine unaweza usimchukulie sana kwa ubaya Wakazi ukimzingatia, kwa sababu huenda anakuwa na vitu ambavyo yeye anaviona, kwa sababu sio kila kitu kikiwa kimeenda ni chekundu tu.
Ndio.
Kuna mtu mwingine anaweza kaja na maoni akamwambia unavikana chekundu hivi, labda hiki ni cha blue hivi, umefahamu? Lakini pia ambacho huwa siku zote huwa tunarudi pale pale kwamba Wakazi amekomaa sana katika kukosoa vitu vya watu, umefahamu? Na katika kukosoa vitu sana vya watu tunaona kwamba yeye sanaa yake pia inakwenda wapi, ndio kitu cha msingi ambacho inatakiwa kizingatiwe hapo pia.
Nyinyi mnataka sanaa Wakazi enda. Mbona sanaa Wakazi ana madude kibao na amenitumia kuna ngoma na Dully Sykes, nikipata muda nitaicheza leo, yani fresh tu.
Ndio.
Nyinyi mnataka aende wapi?
Ninachokiona ni kwamba anawekeza nguvu katika kukosoa vitu kuliko yeye kuhakikisha kwamba sanaa yake imeweza kutambulika, kwa sababu ni ukiona kwamba kuna watu hawafanyi vizuri, nadhani njia bora zaidi ya kuonesha watu kama hawafanyi vizuri ni kwa wewe kufanya vizuri katika hayo maeneo ambayo unaona kwamba yao hawafanyi vizuri.
Yani utumie kidonda mtaji na
Ehe, ili uweze kudhihirisha kwamba nyinyi hamwezi, sasa hizi kazi zinatakiwa zifanywe hivi.
Kuna comment hapa naiona ya Roma, anamwambia Wakazi, sio rafiki yangu, she is a big sis. Again put a respect. Nadhani kuna kulitokea sintofahamu pakatokea kwamba Jide ni dada ni rafiki yako.
Ndio.
Roma anamwambia Wakazi, sio rafiki yangu, ni dada yako mkubwa. Hebu heshimu basi. Wakazi amecomment hapa akasema, yani hadi leo English inapiga chenga. Put a respect ndio nini? Sikilizeni, mbona mna haraka? Nasoma ambacho kimeandikwa.
Sema sikiliza, mbona una haraka?
Mimi
Mbona unaniingiza?
sawa, pia sio shida. Mimi yani mshangao huo ndugu yangu kutokana na neno alilozungumza sana Kiingereza. Kwa hiyo wewe endelea na yako. Mimi nimepata mshangao tu kwa hiyo kauli aliyozungumza kuhusiana na Kiingereza. Ehe.
Unamkana rafiki yako? Alama ya kuuliza. Undugu wetu hauhusiki, ila jishangae how you want us to validate your rap prowess through a singer's comment. Ningekuwa mimi kwanza ningeikataa hiyo, maana we all know hujafanya kitu huo mwaka 2020. Akarudi tena Roma akasema, mtu anasema wewe Roma kinachokubeba ni nyimbo za siasa, ukitoa siasa wewe hamna kitu. Kwa hiyo ni sawa na kusema wasanii kuimba kinachowabeba ni nyimbo za mapenzi, tukiondoa mapenzi hamna kitu. Akauliza Roma, hamna maisha bila mapenzi na hamna maisha bila siasa. Siasa na mapenzi ndiyo maisha yetu ya kila siku, kuanzia tunaamka hadi tunalala. Mwisho wa kumnukuu Roma Mkatoliki. Twende kwa Bandago sasa.
Aliponda hapo kuhusiana na lugha kwamba Roma ameandika vibaya, grammar ni mbovu.
Grammar ni mbovu.
Mimi hapo ndo huwa nashindwa. Ni sawa sawa na maoni ya kipindi kile pia aliyokuwa ameyatoa kwamba tunaongea katika sehemu tofauti, kwamba mimi naongea huko lakini angalia mimi niko wapi, labda niko huku Marekani, ambapo kuna watu wengine pia wakaja na maoni wanasema kwamba mbona sisi wa Marekani, kuna Wamarekani ambao tunaishi miaka mingi huku. Naona ni huwa sipendi kumshambulia mtu kwa sababu ya lugha, kwa sababu lugha inawezekana wewe hujui, yeye hajui hiyo lugha, lakini wewe kuna vitu vingine vya msingi sana ambavyo wewe huvijui. Alafu lugha inaweza kuwa sio kitu cha msingi sana mpaka kuweza kumshambulia mtu kwamba labda ameandika Kiingereza kama kiko hivyo. Ndio hicho kitu ambacho mimi kikanishangaza katika hiyo comment ambayo alikuwa ameandika hapo mwisho mwisho, si ndio? Ndio hicho kitu ninachokizungumzia, na hicho ndio ambacho mimi kilinishangaza, na hicho ndio nilikuwa nataka kukielezea hapa kwamba lugha ni lugha tu. Kwa hiyo kama tuna point, kama tuna vitu vya kurekebisha, kama kuna sehemu za kunyosha basi tuzinyoshe. Tuna matatizo mengi sana ya msingi sana.
Lili, tukienda kifundi sasa, tukiachana na mabishano yao,
Yeah.
baada ya kizazi cha kina Professor J wanakuja kina Roma, wanaingia kina Nikki Mbishi. Unazionaje nafasi za Wakazi na Roma kwenye culture hip hop hiyo? Kwa sababu ndo hapo wanapominyana, kuna mtu anaimba siasa, kuna mtu anaimba nini, whatever itakavyokuwa, lakini lazima kila mtu anaona ameparticipate zaidi ya mwenzake kwenye utamaduni.
Ehe, na
We unawaonaje katika hilo Bandago?
shida pia kunakuwa kuna hisia. Mimi sinajua nafanya pia na sanaa, kwa hiyo najua kuna ile hisia ambayo unaiona, kuna engo ambayo unaona kwamba huyu sio msanii wa kutosha kwa yeye labda kuwa juu, unaona kabisa kwamba ameegemea katika sehemu fulani, ndio hiyo tu labda inambeba, alafu wewe ikawa kikwazo, labda ukajiona wewe unaweza, au sanaa labda haitaki kuwa na mlengo mmoja, au ukajiona wewe una uwezo wa kufanya zaidi, lakini unapoona kwamba mwenzako amekomaa na ile ile kile kitu na anafanikiwa kwa kile kile kitu, inawezekana kikawa kinakupa wewe, kinakupa shida. Umefahamu?
Kwa nini kikupe shida wakati hufanyi wewe?
Kinakupa shida kwa sababu unaona anafanikiwa, ambapo labda unaona kwamba labda mbona ni kitu sio issue, labda wewe mwenyewe kabisa unaona kabisa mbona huyu amekomaa tu na kitu kimoja, alafu hicho hicho ndo labda miaka yote anakuwa na mlengo huo wa sanaa yake iko hivyo hivyo, alafu anafanikiwa katika hicho hicho kitu. Kwa hiyo wewe inaweza kuwa inakuuma hiyo, na inapokuuma hiyo unashindwa labda kuivumilia, ndio kitu unachokuja kukiona hapa, si ndio? Sasa itapokushindwa kuivumilia, ndio hiyo unaweza kuitwa kwamba mbona anaimba tu design fulani fulani, lakini yeye ameshaelewa kwamba hii ni sehemu yake ya tusu.
Tulikuwa tunazungumza hapa kusema Jay Melody kuna kipindi alifuuliza sana zile kizomba zile kuzichapa, umefahamu? Mpaka kuona mbona Jay Melody anapiga sana kizomba?
Ndio. Ukamwambia unataka kumsikia sehemu nyingine.
Tukasema tukaona Jay Melody nataka kusikia vinginevyo, lakini unakuja unagundua kwa maisha ya sasa hivi kila mtu anafanya vyovyote vile lolote lile liwezekanalo ili kuweza kujipambania na kuweza mkono uweze kufanya nini, kwenda kinywani. Kwa hiyo yeyote anayeona kwamba hapa ni sehemu nimeigusa na imenipa chochote, sio dhambi hata kidogo akiweza kuikazia hiyo sehemu. Umeona? Kwa sababu maisha yenyewe ndio yako hivyo, na kuweza kupata sehemu ambapo unaweza ukaokota chochote ukapata maokoto katika dunia sasa hivi, na penyewe imekuwa mbinde. Kwa hiyo unapopata kupashikilia sio dhambi hata kidogo. Ni kuiacha sanaa iendelee kufanya. Kama mtu umestick, kama unaona kwamba kuna sehemu ambazo unaweza ukapiga, unaweza ukafanya mambo mengi na makubwa zaidi, tuoneshe hicho ndio kitu tunachokitaka.
Mimi naomba niulize swali. Twitter wanalipa eh?
Yes, Twitter wanalipa sasa hivi ndio.
Yaani unafanyaje ili uweze kulipa?
Nadhani Tila angekuwepo hapa angeweza kutufanulia vizuri kwa sababu ni mmoja wa mnufaika wa Twitter.
Unajua nimeuliza hilo swali kwa sababu moja. Inawezekana hatujui kwenye mindset yake Wakazi anawaza nini. Sawa eh? Inawezekana kwenye hayo majibishano au niseme those tweets zinazoenda, namna ambavyo watu wanazunguka kupitia Twitter yake au kwenye yale maneno anayosema, inawezekana pesa inaingia. Sio, unanielewa? Inawezekana ukaona labda au watu wakaona kwamba mbona kazi ya mziki haifanyi, ana kazi ya kuongea sana nini, kumbe si ajabu akitoa hiyo kazi ya mziki inaweza isimlipe kama vile anavyozungumza kule kwenye Twitter.
Okay.
Sio, umenielewa? Najaribu kuangalia labda hapa ni balance, what is really going on. Sio, umenielewa? Kwa sababu siwezi kuamini kama hapati hata shilingi 10 alafu ana labda na tuseme kama hivyo watu wanavyochukulia kwamba anawadis. According to him, siku yetu tulivyokuwa tunaongea, anaongea kitu ambacho yeye anakiona kipo uhalisia, ila kwa watu wengine sio like ana diss watu, anazinguana na watu huko, anawazingua na hivi na hivi, alafu hapati benefit yoyote kwake. He doesn't get anything from hivyo anavyovizungumza. Kama ndo hivyo, kutakuwa kuna shida pia pahala, si umenielewa? Lakini in somebody like him, the way mimi ninavyojua knowledge yake, sidhani kama anafanya kitu for no reason. There is a reason anafanya hicho kitu, whether exposure ambayo tayari yeye ako nayo au pesa inaingia kwenye hiyo njia. Kwa sababu nimejaribu kupita kwenye Instagram yake siku mbili zilizopita, aliposti cover ya Coco, ngoma yake ambayo amefanya na Dully, sawa? Comment zilikuwa chache sana, almost 8. Na kuna mtu wa mwisho ambaye ameweka hiyo comment akamwambia kwamba comment 7 yangu imekuwa ni comment ya 8. Jaribu kumdisi Mondi upate comments, lakini na hii ndiyo reality, wewe ni voiceless, umejaliwa chuki. Hii comment ameandika huyu mtu, si umeelewa? Ukiangalia comment ni 8. Ukirudi kwenye comment ambazo ukirudi kwenye caption au vitu ambavyo akiwa anaviongelea ambavyo vitamsababisha mtu apay attention, atapata comment nyingi. Yaani exposure ile inakuwa ni kubwa sana. Akirudi kwenye nyimbo kama hivi alivyoweka, amepata hivyo watu wachache. Na sasa hivi ni comment 12, of course si 8, 12. Si umenielewa? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia unaweza kuona kwamba bora kama ananufaika kwenye haya anayoyafanya, akaendelea kustick huko kwa sababu ananufaika zaidi. Si unanielewa?
Ndio.
Yes, hicho ndo kitu ambacho mimi nahisi kama kiko sawa kwenye hilo. Sasa sijui kama kuna shida yoyote pahala, sawa eh? Kwa hiyo kama yeye ananufaika kwenye eneo hilo, tumwacheni Wakazi aendelee kunufaika kwenye eneo hilo. Lakini kama ananufaika sehemu nyingine ya mziki, tumwacheni, kwa sababu ni sawa sawa useme kwamba kwa nini unafanya umbea? Una kazi ya kuwadisi watu, unaongelea personal matters zao, issues and all those stuff, unasababisha watu wanaumia, lakini wewe unapata pesa, unafanyaje? Hiyo ndio njia sahihi ambayo wewe unaona kwamba hii natumia kupata pesa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba hili si swala la bure bure tu kwa upande wa Wakazi, linamnufaisha.
Kwa hiyo
Ili tufanye huu mjadala uwe mfupi, Dogo Janja yuko ndani hapa.
Yes.
Aha, mzee wa Kilimanjaro, mzee wa baridi. Sawa sawa.
Na sawa.
Sasa okay, au malizie afu nami nizungumzie.
Malizia mzee mwenzangu, tuendelee.
Kwa hiyo kikubwa kwa tathmini ambayo umeifanya pia ni kwamba haya hizi chokochoko ambazo zinakuwa zinatokea ndio ambazo pia zinamfanya anaenda zaidi kwa watu kuliko kazi za kwake yeye binafsi.
There is a reason. Hujanielewa?
Yani akiongea hizi issue ambazo anazungumzia watu, mara nyingi anapata comment nyingi,
Ndio.
According to comment niliyoisoma hapo.
Na ndizo ndio, ehe, na ndizo ambazo zinaenda.
Na comment kwa wewe pia ulivyosimamia ndivyo alivyoingia Bandago.
Ehe.
Hivi
Ndio kwamba basi labda we
nyie hamjanielewa. Nimesema hivi, kama mnanisikiza vizuri, nimesema hivi, hakuna kitu kinachofanywa bila sababu. Wakazi ana sababu yake.
Sawa.
Mimi kwa ninavyohisi, inawezekana, ninavyohisi, inawezekana
Sawa.
Umemdhania dhana
Ndio.
yeye nimemzania kwa upande wake kwamba inawezekana either exposure or pesa inaingia pale.
nzuri.
Ndio maana nikauliza Twitter inalipa?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi sio kwamba naamini anapata pesa kwenye upande wa kuweka content nzuri au whatever,
Wala mimi sisemi hivyo.
Basi msikilize Bandago.
Basi wewe nisikilize mimi.
ila na okay.
Inaonekana unatakiwa unisikilize mimi vizuri, sawa? Na kunisikiliza wewe vizuri ni hivi, nasema ya kwamba katika comment hizo alivyotoa kazi yake amepata comment 7 ama 8, si ndio?
12.
12, si ndio? Sasa baada ya kusema hivyo ina maana kwamba yeye kazi kama kazi haina mashiko sana kama anavyozungumzia watu wengine kwa tathmini ambayo nimekuja kuiona hapo mpaka mwisho, si ndio? Kwa hiyo huenda ndo maana anastiki na hicho kitu chake. Kwa hiyo hata kama kumlipa inawezekana ikaja akamlipa kwa sababu mambo yake anayozungumzia watu wengine ndio ambayo yanakuwa yanakwenda zaidi kuliko kazi zake binafsi. Ndio hicho kitu nilikuwa na kimaanisha mimi.
E bana, naombeni msikilize hii kazi ni ya Wakazi, kazi yake mpya inaitwa Coco, iko na Prince Dully Sykes Brother Man.
Ndio.
Baada ya kusikiliza wimbo tunakuja kupiga story na Dogo Janja. Na hii kazi bana, unajua mimi nimeiona session yake studio.
Yeah.
Imerekodiwa nikiwepo.
Hii kitu Coco au?
Coco hii imerekodiwa nikiwepo
Okay. Ukiwa Wakazi na Dully.
na Dully Sykes. Dully alikuja na kila kitu chake, alikuja full package, na unajua siku hizi studio zinabebwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivutiwa nayo hii kazi, ni shabiki wa hii kazi, japo kiukweli kama wanavyozungumza Didi ina kama siku 6 ila haijapata mwitikio mzuri mkubwa. Ina kama kwa YouTube tu ambayo ndo tunaona ni jukwaa rahisi sana watu kupenya, ina kama watu views 909 kwa maana ya watu ambao wameview hii audio. Tuisikilize.